Naitwa Mwalingo Kisemba, ni mwananchi wa halmashauri ya wilaya Mbeya na diwani wa kata ya Inyala katika halmashauri hiyo, lakini pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya hiyo wilaya Mbeya. Nashukuru kwa swali. TGNP kwa ujumla ni asasi ambayo inashughulika na mambo ya kijinsia, ambapo sisi ni miongoni mwa halmashauri ambazo madiwani wetu wamekuja kupata mafunzo ya namna hiyo. Sasa inatusaidia nini? Inatusaidia kukumbuka na kutukumbusha baadhi ya mambo ambayo huenda kwenye bajeti zetu huwa hatuyaoni vizuri, lakini kwa sasa tumeshajiridhisha kwamba imetusaidia yafuatayo. Kwanza, imetusaidia kutambua kwamba jinsia ni jamii yote inayohusika, ni utambuzi wa jamii yote, sio swala la wanawake na wanaume tu kama ambavyo zamani ilikuwa inajulikana. Lakini la pili ni kwamba kuna swala zima la maisha ambayo tunayaendesha kwa bajeti. Kwa hiyo bajeti zetu sasa ziwe zina aksi huo mfumo wa kijinsia, na sisi ni miongoni mwa ambao tumefuatilia hilo swala kwa maana ya bajeti zetu kuwa na mtazamo huo. Lakini niwe mkweli tu kwamba unapoongelea mambo ya bajeti ya kutazama masuala ya kijinsia, pia kuna sera za serikali. Kwa mfano, hakuna halmashauri ambayo inajadili swala la 10% ya mikopo ya kina mama, vijana na wazee. Ni kwamba lipo, mkipata vyanzo vya ndani mnaitenga. Hoja inakuwa je, mnatekeleza vizuri? Lakini ni swala la kisera, si swala la mtu anaweza kaamua anavyotaka. Sasa yako mambo mengine yanahitaji jicho la pekee. Kwa mfano, unapokuwa na wasichana wanaopevuka, usipowapa huduma zao za lazima, nisiseme za msingi, niseme za lazima, wanakata tamaa, wanaweza wasiendelee na masomo. Kwa mfano, wakiwa kwenye siku zao, sisi huko Mbeya kutoka kijiji kimoja hadi kingine kwa 90% ni vilima. Kwa hiyo hata shule anayoenda kusoma lazima apandishe vilima. Asipokuwa na huduma za mataulo ya kike, manake anaweza asiende shule kwa kipindi hicho. Sasa fikiria kama angekuwa anatumia siku 5 kwa mwezi, manake ukienda kwa miezi 10 ni siku 50, karibu miezi miwili. Na mtu anapokosa masomo kwa miezi miwili, manake huyo kwa vyovyote kielimu atakuwa amedumaa. Sasa mnafanyaje? Kwanza tunahamasisha wazazi waweze kuwahudumia, lakini hata sisi mwaka huu tumeanza kwa kuingiza budget. Tunajua hatutamfikia kila mtu, lakini maana yake ni kwamba tunatafuta na wahisani na nini, kwa sababu budget ina ceiling. Na unapopanga budget lazima uangalie rasilimali ulionayo na mahitaji ambayo yapo. Mwisho unaona kabisa mna vitu vingi, lakini unasema ngoja tuanze. Kwa hiyo sisi tumeanza kwa hilo. Lakini kwenye upande wa elimu tuna shule za sekondari 28 na kata 28. Kwa hiyo tumeanzisha kutokana na mafunzo ya TGNP kuwa na mabweni maalum ya wasichana. Kwa mpaka sasa tuna shule 9 ambazo zina mabweni, na tunaendelea kwa kuhamasishana na wananchi. Pale ambapo fedha inapatikana tutaongeza mengine, lakini nia ni kila shule iwe na mabweni ya wasichana, isipokuwa pale ambapo tutaridhika kwamba wananchi wako karibu karibu, kwa maana ya ile catchment area hawahitaji mabweni. Lakini yale maeneo ambayo ni magumu na ndio tulianza nayo, unakuta kata moja watoto wanatoka hata kilomita 6, 5, 10 kwenye ndani ya kata hiyo hiyo. Kwa hiyo hiyo tunaipa kipaumbele. Katika swala hilo tunashukuru Mungu tumefika hapo tulipofika. Lakini mambo mengine ambayo tunayatazama ni swala la maji. Pasipokuwa na maji shuleni, watoto wa kike kiusafi ni kazi. Na maji hasa hasa kwenye matumizi ya vyooni. Kwa pia tumeliangalia la vyoo, tumetenga bajeti vizuri. Kwa mfano mwaka huu Tuna milioni 75 za kuendeleza vyoo. Wazazi wanajenga kwa kiwango cha kitaalamu, na panapohitaji hela sana tunaweza kupeleka hizo hela zikamalizie. Mwaka jana tulikuwa na milioni 92. Kwa kila mwaka tunaliangalia swala la kumaliza. Ukishamaliza choo kinaweza kukaa muda mrefu, lakini kwa sababu bajeti zinabana, basi mnaenda taratibu. Swala la maji tumeanzisha kwamba walau kila shule sasa iwe na tenki la maji ya kuvuna maji ya mvua, kwa sababu mvua tunapoteza lita nyingi. Yani pamoja chumba kimoja cha darasa kipindi cha mvua unaweza ukatepu maji mengi sana yakatosha hata kwa mwaka mzima kwa huduma ya wasichana hata na matumizi mengine. Kwa hiyo walikuja TGNP waliangalia shule ambazo tayari tumeshaanzisha hilo, na ndio maana wakati fulani wanatuita kwa ajili ya kutuongezea ujuzi, lakini kubadilishana mawazo na wale ambao hawajaanza ili waone kama inawezekana.
Naitwa Kibena Kingo, diwani wa kata ya Ngerengere na ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Morogoro. Morogoro tunapopanga bajeti zetu, kwanza baada ya kuhudhuria mafunzo mbalimbali kutoka TGNP imetusaidia sana sisi kama halmashauri kutenga bajeti kwa kuzingatia usawa wa kijinsia. Mwanzoni tulikuwa tunatenga, lakini utekelezaji, yani wakati wa utekelezaji tulikuwa tunatoa vipaumbele kwa mambo mengine bila ya kuzingatia usawa wa kijinsia. Kwa sasa hivi kwa kweli tumezingatia sana hilo, japokuwa hatujafikia ile 100%, lakini walau naona kama halmashauri tumepiga hatua. Tunatenga fedha kwa ajili ya vijana na kina mama, tumetenga fedha kwa ajili ya makundi mengine, lakini pia tumetenga fedha kwa ajili ya kuweza kutoa huduma maalum hasa kwenye vituo vya kutoa huduma za afya na kadhalika, kwa sababu tunajua kwenye maeneo ya kutoa huduma za afya kama zahanati na hospitali kuna makundi ya wazee, walemavu, lakini pia mashuleni kuna hayo makundi, kuna makundi ya walemavu. Lakini pia kwenye bajeti ya mwaka huu hasa, na kwa sababu bunge pia limeweka sasa sheria kwenye zile bajeti zetu zote, pamoja na kutenga fedha maalum 10% kwa ajili ya kina mama na vijana, lakini mle ndani kuna 2% ambayo inatakiwa iende kwa makundi maalum ya walemavu. Kwa hiyo hasa hiyo ya walemavu kimsingi kutoa mikopo ndo tunaanza kwenye bajeti hii ya mwaka 2018-19. Pale nyuma tulikuwa tunatoa tu kwenye makundi ya vijana na kina mama. Na mwanzoni kama halmashauri tulikuwa tunatoa kwa vikundi. Vijana wanajiunga, kina mama wanajiunga kwenye vikundi vya watu watano, watano watano, tunawapa pesa kwa ajili ya shughuli zao za biashara. Lakini tumegundua imekuwa na mapungufu kiasi fulani, kwa sababu vijana au kina mama wanaposikia kuna mikopo huwa wanakimbilia tu kuja. Wakati huo walikuwa hawajawa tayari kwamba ile fedha akiipata atafanyia shughuli gani. Kwa hiyo hiyo imepelekea maeneo mengi, yani urejeshaji wa zile fedha umekuwa mgumu. Kwa hiyo kwa halmashauri mwaka 2017-18, baada ya kuona hizo changamoto, tukaangalia pia na fursa zilizopo kwenye halmashauri yetu. Tumeamua kuwekeza huko ili tuweze kuwasaidia vijana. Sisi kwetu kuna fursa, tuna maeneo ya utalii. Wao vijana kama vijana walikuwa wanaona, lakini walikuwa hawaoni kwamba wanaweza wakatengeneza ajira. Sasa baada ya sisi kuona hilo, tumeamua kutenga fedha kujenga vituo vya utalii kwenye kata ya Kisaki, kijiji cha Kisaki Station. Kuna eneo moja lina maji moto ambayo yanatoka ardhini. Kuna safari moja ilikuwa imetokea Dar hapa, wanaita maarufu Dar mpaka Moro. Kuna kikundi cha vijana walijiorganize kupitia nafikiri Cloud, walikwenda Morogoro kwa treni maalum kupitia reli ya Tazara. Walifika hilo eneo la Kisaki. Baada ya pale na sisi tukaamka, kumbe tuna fursa kama watu wa Dar wamekuja hapa. Kwa hiyo halmashauri tumeamua kutenga fedha kujenga hilo eneo, wakabidhi vijana ili waweze kuendesha utalii pale. Ni eneo zuri. Hata binafsi tu niwakaribishe watu. Ukitoka pale unaweza ukaenda sasa mbuga ya Selous. Yaani hapo ni mpakani mwa vijiji na mbuga ya Selous. Lakini kuna eneo lingine linaitwa Kinole, kuna maporomoko ya maji. Kule watalii wamekuwa wakienda tu kienyeji, wanaenda, hakuna mapato yanaingia kwa vijana, hakuna mapato yanaingia kwa halmashauri. Tumeamua kuwekeza pale na ili vijana waendeshe utalii kule. Lakini hivyo hivyo tumeamua kuanzisha viwanda vidogo.
Viwili. Cha kwanza kitakuwa kwenye eneo la Tawa. Sisi halmashauri yetu wananchi wake wengi kwa asilimia kubwa ni wakulima. Wanalima, tunalima viungo, spice, iliki, karafuu, pilipili, mdalasini, vitu ambavyo ni adimu, lakini mara nyingi wamekuwa wakiviuza, walanguzi wanakuja wananunua shambani. Sasa tumeamua kuwatengenezea mazingira, badala ya kuuza vikiwa malighafi, basi waviongezee mnyororo wa thamani ili waweze kumfikia mlaji moja kwa moja. Kwa hiyo ndio hatua tulioanza nayo na tumeshatoa fedha, tumepeleka kwenye kata. Hatua za ujenzi zinaendelea kwenye hayo maeneo na nyingine kwenye kata moja ya Bwakila chini. Kule wanalima sana mpunga na ufuta, nako pia tumewekeza hivyo. Lengo badala ya kuuza mpunga. Saa hizi ukipita mitaani, yani ukipita kwetu kule unakuta magari yamepakiza magunia ya mipunga. Hatutaki sasa kufanya hivyo, tunataka ukobolewe mchele, waweke kwenye mifuko iliyo mizuri, yani wafanye packaging, lakini pia ikiwezekana tumfikie mlaji moja kwa moja badala ya sisi kuwa kama daraja, kwamba watu tunalima lakini kuna watu katikati ndio wanaonufaika na kile sisi ambacho tunalima. Kwa hiyo kama halmashauri tumejipanga, ni kazi kidogo, manake pamoja na kutengeneza hivyo tunataka tuwafundishe vijana wetu, kwa sababu hawakuwa katika huo mpango kwa mfano wa utalii. Tunataka tuwapeleke wakapate walau kujifunza Zanzibar. Sisi bahati nzuri halmashauri yetu ina urafiki na halmashauri ya Kusini Unguja na Kaskazini B Zanzibar, na tuliona kule fursa zilizopo wenzetu, na wenzetu walipokuja kutembelea kwetu ndio walituona tuna fursa nyingi zaidi, kwamba tulikuwa kama tu vile tunazichezea. Kwa hiyo sasa ndio tumeamua kuwekeza humo na tutapeleka vijana wetu kule waende wakajifunze namna gani jinsi ya kuendesha utalii katika maeneo yetu. Lakini pia tumehamia makao yetu makuu ya halmashauri Mvuha, ni kilomita kama 80 kutoka Morogoro mjini. Kwa hiyo pale kikundi cha vijana tumewanunulia mashine kubwa ya kufyatua matofali.